I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi zaidi. Karibu tena chimboni. Hapa panaitwa Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa Baba Levo pamoja na Mwijaku kimeumana. Nini ambacho kinachoendelea? Basi endelea kunipa sikio lako nikujuze kile ambacho kinachoendelea kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku. Tunafahamu wa watu kwanza, mwanzo walikuwa ni mahasimu wawili, walikuwa hawawezi kukaa sehemu moja, walikuwa wanarushiana madongo kwa sababu Mwijaku alikuwa ni team Konde Gang na Baba Levo B Levo Ba alikuwa ni timu Wasafi WCB kindakindaki, huwezi kumwambia lolote kutokana na vile vitu ambavyo anavyovipata pale WCB. Watu hawa mwisho wa siku tukaona wameungana wakiwa wanafanya kazi pamoja na wakiwa wakipokea endorsement mbalimbali. Mwisho wa siku tunaona wakiwa wanasafiri kwenda Uturuki, wanasafiri kwenda Dubai na sehemu kadha wa kadha. Hii yote inatokana na deals ambazo wamekuwa wakizitengeneza ama kuzipata kutokana na kuweza kujenga combination moja hivi, chemistry ambayo imekuwa inawavutia watu wengi sana. Ukimweka Mwijaku na Baba Levo sehemu, basi tambua hiyo sehemu lazima itadamshi, tambua hiyo sehemu lazima itakuwa ina uchangamfu wa kitofauti zaidi. Sasa Baba Levo bwana ameweza kutoa neno na kusema kwamba Mwijaku pamoja na yeye wanaweza wakawa ndo bas tena. Mwijaku pamoja na Wasafi inaweza ikawa ndo bas tena. Nini kimetokea? Basi endelea kunipa sikio lako nikujuze kile ambacho kinachoendelea kati ya Mwijaku pamoja na Bilevo Ba, Baba Levo mtaalamu wa manyumba. Sasa Baba Levo aliweza kuposti picha ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo inamuonyesha Mwijaku akiwa kwenye mazingira yake ya kazi. Sasa baada ya Baba Levo kuiposti hiyo picha ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: mdogo wangu, nimekupa nafasi ya kupata pesa, unaanza mdomo. Akaweka alama ya kiulizo. Tajiri kasema mwezi wa 6 ndio mwisho wako, ukungute makalio tusikuone Wasafi. Wewe hauna unachoweza kujenga, kwenyewe ni mke wako ndio anajenga, sio wewe. Ukipata pesa unamalizia kwenye ushirikina. Akaweka vimoji vya mshangao. Kitakukuta kitu huko mbeleni kwa kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Utayakumbuka maneno yangu, ngoja nyumba iishe ndio utawajua wanawake. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo aliweza kuandika na kumwambia kwamba Mwijaku kwamba tajiri Diamond Platnumz amesema mwisho wa mwezi wa 6 ndio itakuwa mwisho wake yeye pamoja na Wasafi, kutokana tu na mdomo wake ambao amekuwa akimzungumzia sana vibaya Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Mwijaku amepewa ubarozi na Diamond Platnumz ya kuitangaza Wasafi Bet, lakini mwisho wa siku tunamuona Mwijaku akiwa anataka kumzungumzia Diamond kwa mabaya, waga afikirii wala nini, yeye waga anatoa tu yake ya moyoni na anazungumza yale ambayo yeye anayafikiria. Sasa Baba Levo anamwambia kwamba mwezi wa 6 ndio itakuwa mwisho wake na atakunguta makalio aondoke pale Wasafi. Sasa baada ya Baba Levo kuandika hivyo, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa komenti zao. Huyu anaitwa Shebi anasema wacha we, kumbe ndio ilivyo. Huyu mwingine anasema huu mpambano ni raundi ngapi kaka? Akiweka kimoji cha kucheka. Huyu mwingine anasema huyu Mwijaku hafai. Huyu mwingine aliandika na kutoa comment yake anasema first half Baba Levo 3 Mwijaku 0. Huyu mwingine aliweka tu emoji ya moto na mwingine akaweka 2-2 dakika 78, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo maraia waliweza kuzitoa kupitia ukurasa huo wa Instagram ambao Baba Levo aliweza kupost hiyo picha. Lakini pia namuona Mwijaku yeye mwenyewe pia aliweza kutoa comment kutokana na kile ambacho Baba Levo ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoweza kumwambia kwamba ikifika mwezi wa 6 itakuwa ndo mwisho wake pale Wasafi. Mwijaku aliandika hivi: mke wangu wa ndoa, chake changu tunashirikiana, ulivyokosa akili unadhani mimi kama wewe tena, acha kunifuatilia mpumbavu wewe. Hiki ndo kitu ambacho Mwijaku aliweza kukiandika, na kitu cha mke wake ni kitu chake, wanashirikiana. Kwa hiyo hayo ndo aliyoandika Mwijaku na hicho ndo kitu ambacho Baba Levo ameweza kukipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na hiki ambacho Baba Levo ameweza kukiposti na Mwijaku ameweza kucomment? Una comment gani wewe mwana Bona TV ambaye unanisikiliza? Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, kokote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi ilikuwa VA Design. Good day.